Roho ya kushinda upinzani, the spirit of overcoming opposition. Pingamizi ni kitu gani? Ni kitu ama jambo ambalo linaenda kinyume na matarajio yako, kinyume na vile unataka, kinyume na vile umepanga. Opposition ni watu kuinuka dhidi yako, watu kuinuka kinyume na wewe, wanakupinga. Bwana Yesu asifiwe. Wanapinga kitu ambacho unafanya, wanapinga kazi ambayo unafanya, wanakupinga kwa kila kitu. Wanaona wamekujua sana, wanaona haufai kufanya jambo hilo, wanaona wewe kwa kulingana na mawazo yao na vile wamekuaccess, amen, na vile wamekaa na wewe, haijalishi ni kwa muda gani, wanapinga kile kitu ambacho ungependa kufanya ama success yako, mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaweza pinga mafanikio yako ama ndoto yako kwa njia nyingi sana. Wanaweza amua kujitenga na wewe, hiyo wanapinga, badala wa kusupport, badala wa kushike mkono, wanaamua ku withdraw support yao. Na wengine wanaweza amua kukuchafulia jina, wanaamua tu kusema mtu huyu ni mbaya, mtu huyu anakaa hivi, mtu huyu anakaa hivi. Hizo ni pingamizi ambazo zinaitwa oppositions. Na wengine wanaweza amua kukurushia maneno makali, wanachochea watu wengine wasikuwe na wewe, wanakaa vikao wakikuongea vibaya. Rafiki, nataka ujue ya kwamba kila wakati ambapo Mungu anakuinua lazima pingamizi pia iinuke. Mungu anapokuinua ama anakupatia mafanikio kwa kitu ambacho umekuwa ukiombea, mwanga inaonekana, nyota yako inaanza kuangaza. Lazima rafiki, sikiliza, lazima pingamizi zije. Pingamizi ni nafsi ambayo inatupatia wakati mzuri wa kufanya kile ambacho tulikuwa tunatarajia kufanya kwa ukuu. Rafiki, nataka tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu ya Nehemia mlango wa 4 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni upinzani imeinuka. Biblia inasema wakati Nehemia alikusudia na kuanza kujenga ukuta wa Yerusalemu tena, ukuta iliyokuwa imebomolewa, alipoanza kuijenga ukuta, Biblia inasema wapinzani waliinuka, wapinzani wakaanza kuwapinga. Sanbalati akaanza kusema maneno ambayo ni ya uchungu. Tobiasi pia yuko pale, wakaanza kumpinga Nehemia, wanamwambia hii ukuta yako hii, mbweha akipanda itaanguka. Mwingine angesema hii upepo ikigonga hata nikisukuma na kidole yangu itaanguka. Wanarusha maneno ya dharau. Wakati Nehemia anajenga ukuta wa Yerusalemu, wakati Yeremia amekusudia kufanya kazi ya Mungu, airejeshe nyumba ya Mungu vile inafaa kuwa, Biblia inasema wapinzani waliinuka na wakawa wanatamka mambo mabaya mabaya peke yake. Jinsi hata wewe kuna vitu ambavyo umevipanga, wakati umepanga kufanya hizo vitu, ndio vitu vya upinzani vinainuka, ndio watu wanakupinga. Mstari wa 4 Biblia inasema hivi: ndipo nikamuomba Mungu nikisema, He Mungu wetu, sikia wanavyotubeheki, urudishe dharau yao juu ya wenyewe, na waache watekwe na kuchukuliwa mateka katika nchi ngeni. Kamwe usiwasamehe hatia yao, wala dhambi yao kamwe usiisamehe, kwani wamekukasirisha mbele ya wajenzi. Bwana Yesu asifiwe. Wametamka maneno mbele ya jinsi, wamekuaibisha mbele ya watu, wamefanya watu wakaona kwamba wewe ni mtu ambaye hawezi kaa na watu, wamekufanya muonekana kwamba wewe ni mtu ambaye unadhulumu mtu, mtu ambaye haufai, hauna utu ndani yako, hauna mapenzi ndani yako, yaani wewe umejaa tu ubaya. Biblia inasema Nehemia alipoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, alimwambia Mungu, hiyo maneno hawajanena juu yangu, hayo maneno wamenena juu yako, hayo maneno ni wewe wamekudharau, hayo maneno ni wewe wamekukosea heshima, hayo maneno ni wewe wamekuongea. Rafiki, sikiliza, watu ambao wanakupinga hawakupingi wewe, wanampinga Mungu ambaye ameweka neno lake ndani yako. Kwa hivyo using'ang'ane na wao. Amen. Unajua kila opposition inapokuja, amen, Ni njia moja Mungu anataka uendelee kumtrust, kudepend kwake. Anataka uendelee kuweka focus kwake, usi withdraw. Unajua wakati shetani mjanja sana rafiki, acha nikwambie. Makusudi ya shetani ni kwamba akileta kitu yenye inakuattract attention yako, utawacha kile ambacho ulikuwa unataka kukifanya, uanze kukabiliana na ile. Rafiki sikiliza, sio saa kukabiliana na wa opposition wako, sio saa ya kukabiliana na watu ambaye wanakupinga, wapinzani wako. Hakuna haja. Ningependa kutumia mwanasiasa. Mwanasiasa wakati wako katika harakati zao, yeye hawezi withdraw focus yake kwa kutafuta kura, atianze kwenda kupigana na yule mpinzani wake. Hapana. Anachofanya, anaweka strategies penye anaona mpinzani wake, anasema kwamba huyu mtu ako weak mahali fulani, anatumia hiyo weak part ambayo huyo alikuwa amesema, anainyoosha, anaistrengthen. Bwana Yesu asifiwe. Amesema mimi niko weak mahali fulani, anakuja mahali pale anajiita mkutano, alafu anaitengeneza inakuwa ngumu. Hawezi sema oh, amesema hivi ninawacha. Hapana, huwa haachilii, badala yake anaendeleza, badala yake anasonga. Wakimbiaji ambao huwa wanakimbia, wakati wanaenda kukimbia, anajua tu huyu ndo mpinzani wangu, huyu is a very dangerous, akichomoka ameenda. Ana mark huyo mpinzani wake ambaye akichomoka anaenda, ana mark na speed yake. Lengo yake yote ni kwamba huyu ambaye ninakimbia naye ni hatari, kwa hiyo ninachofaa kufanya nakaa nifae kuwa sharp and very fast. Hivyo ndio vile pia tuna apply katika vitu vya Mungu rafiki. Tukiwa tunaomba leo katika ulimwengu wa kimwili, ndugu yangu, acha kuangalia chenye mpinzani wako anakupinga, badala yake anakutia nguvu uendelee. Leo hii ni kitu gani kimefanyika? Sikiliza Nehemia anamwambia Mungu hapa, haya maneno ambayo wameongea wajasema sisi, haya maneno ambayo wamekufuru, haya maneno ambayo wametamka ya madharau, hawajasema kukuhusu binti wa Yesu, wamesema kuhusu Mungu wako. Hawajasema kukuhusu, ni Mungu wako wananena, wamemnenea maovu. Ninanena kuhusu roho ya kushinda upinzani. Roho ya kushinda upinzani rafiki, sio wakati upinzani anaongea vibaya kukuhusu na wewe unaachilia. Hapana, unamwambia Mungu chenye wamenena wamenena kukuhusu, chenye wameongea wameongea kukuhusu. Haleluya! Hawajanena hata kunihusu, hawajanena kunihusu, ni wewe wamenena kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfalme mmoja kwa Biblia, Biblia inasema ya kwamba alipopokea barua ya vita kutoka kwa adui yake, alibeba akapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hekalu. He took the letter and spread it before God. Aliiweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo upinzani haiko dhidi yako. Shetani analeta upinzani kwa maana kile ambacho unaenda kukua ama kile ambacho unaenda kukifanya kitakuwa na breakthrough, kitakuwa na kitu kubwa sana, kitafanyika makubwa. Ndio sababu ni nini inafanyika? Ndio sababu analeta upinzani. Upinzani ni dalili ya kuonesha kwamba kile ambacho wewe uko karibu kuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo inakuja kukuzuia, kukufungia njia, uachane nayo. Inakuja kukuzuia roho ambayo Mungu ameweka ndani yako ikutoke, ikukwaze. Rafiki, Mungu huyu ni Mungu wa ajabu. Amen. Hebu tuendelee na maandiko. Nehemia mlango wa 4, tulianzia kwanza, tumefika mstari wa 6. Biblia inasema, lakini tuliendelea na ujenzi wa ukuta mpaka ukafika nusu yake, kwa sababu watu walikuwa wamedhamiria kwa dhati. Tuliendelea na ujenzi. Haijalishi wapinzani wamesimama, haijalishi wapinzani wanasema hakuna kujenga, haijalishi wapinzani wanarusha maneno, haijalishi wapinzani wanasema hii haitafanyika. Sisi tuliendelea na ujenzi, maana watu walikuwa wamedhaminia kujenga. Ukuta wa Yerusalemu ilikuwa lazima ujengwe. Rafiki, sikiliza, labda wewe ni yule mtu ambaye wakiita mkutano Ukijaribu kuongea unasikia wanakuambia nyamaza, hauna point. Na wasipokuambia nyamaza watasikiliza tu, na baada ya kusikiliza hakuna mtu mwenye atachukulia maanani maneno yako. Hakuna mtu mwenye atasema mimi na support maneno yenye fulani amesema. Hakuna mtu mwenye atakuunga mkono. Rafiki, endelea kujenga ukuta, usiwache. Labda unapingwa, labda ni kanisa, uko kwa kanisa, mchungaji baada ya mahubiri mwingine anasimama tu kukupinga sasa unahubiri. Yaani wewe uko kwa madhabahu unahubiri na mtu anasimama kukupinga. Anakuambia hiyo iwezekane. Sikiliza rafiki, the more anakupinga, the more endelea. Ni nini Mungu anakuonesha? Mungu anakuonesha kujua maadui zako ni kina nani ndani ya nyumba yake. Mungu anakuonesha kujua ya kwamba ni mimi ndo nilikuita, sio hao walikuita. Mungu anajaribu kukuonesha ya kwamba hapo utahitaji kuongeza neema na roho ya uvumilivu, roho ya upole, self control. Ni nini fanyika? Anaruhusu wapinzani kukumold. Yes. Anaruhusu wapinzani kukustrengthen, kukutia nguvu. Wapinzani lazima watokeleze. Wewe pia unatuambia nini? Huyo mwanamke anahubiri kitu gani hapa asubuhi? Nimechoka kusikia sauti yake. Wanawake pia wanahubiringi. Rafiki, sio wewe kuachilia, endelea kujenga ukuta. Nehemia hakuacha kujenga ukuta. Nehemia aliendelea kujenga ukuta. Waseme wasiseme, kama unajua chenye unafanya ni kizuri, endelea. Sio wakati wa kuachilia. It is not time to give up. It is time to build the walls. Kuta za Yerusalemu lazima zijenge. Hey, maisha yako lazima ijengeke. Mafanikio ya maisha yako lazima yaonekanie. Maisha yako lazima ing'ae. Lazima kuta Yerusalemu zijengwe. Haijalishi ni mambo gani yatatokelezea, haijalishi ni kitu gani. Hata kama uko nyumbani unaongea kitu na watu wanakupinga, hata kama ni kwa kazi, kuna vitu ambazo zimeinuka. Wapinzani ni wengi kwa kazi, kwa biashara wapinzani ni wengi. Yaani kwa biashara yako rafiki, wewe umeweka biashara, watu wananunua kitu hapo na mtu anaondoka ni kana kwamba anaenda kujisaidia haja ndogo, kumbe anafuata mteja wako kumwambia ya kwamba usirudi kununua nyanya kwake, usirudi kununua waru kwake, usirudi yeye huyo mama sijui anakaaje. Ama kama ni hoteli, Mpinzani anaondoka, anafuata mteja wako anakuambia hiyo hoteli huyo mama anatumianga vitu mbaya sana kwa hoteli yake, usirudi kukula kwa hiyo hoteli. Rafiki, the more wapinzani watazidi, the more nikwambie, the blessing is on you. Hakuna miti ambayo iko na baraka itakosa kupigwa. Miti yenye iko na matunda, watoto wakitoka shuleni lunch time, njaa inawakoroga, watagonga hiyo waangusha, wakikula wakiendelea kuongeza ya mama yao, lazima igongwe. Hivyo wewe wakati unaona unagongwa, jua sasa nini inafanyika. Baraka ziko. Baraka ziko rafiki. Wapinzani lazima kupinge. Wakati uko kanisani na unaona vitu ni kama haifanyiki vile unatarajia, watu hawakusupport kwa chochote, watu wamekaa, wengine hawakuji kanisani. Mchungaji, usiachilie, endelea kujenga ukuta, omba. Haleluya, amen. Mstari wa 7 Biblia inasema hivi: lakini Sanbalati, Tobia, Waarabu, Waamoni na Washdodi. Amen. Na Washdodi waliposikia kuwa ujenzi mpya wa ukuta wa Yerusalemu ulikuwa unasonga mbele na kwamba I love it, mapengo katika ukuta yanazibwa barabara, wao walizidi kukasirika, wakala njama kwa pamoja kuja Yerusalemu kutushambulia na hivyo kuleta vurugu katika mji huo. Ndipo tulimuomba Mungu wetu na kuweka ulinzi dhidi yao mchana na usiku. Rafiki, sio time ya kulegeza msimamo. Dada, sio wakati wa kulegeza msimamo. Biblia inasema hawa na kina Sanbalati na kina Tobias na kina Warabu waliposikia kwamba ujenzi unaendelea, Na mahali palikuwa na mashimo mashimo wanaziba, na barabara pia inaundwa. Yeah. Oh Jesus, walikasirika na wakasema sasa hawa tutaenda kuwashambulia. Sikiliza rafiki, the more you excel, the more opposition arises. Hallelujah. Zaidi jinsi unavyozidi kuongezeka ndivyo unazidi kupokea wapinzani, ndivyo unazidi kupokea watakao kupinga, ndivyo unazidi kupokea watakao kuudhi, ndivyo unazidi kupokea watakao kukejeli, ndivyo unazidi kupokea watakaosema wewe ni kitu bure. Jinsi unavyoongezeka kidogo tu, Mungu awaoneshe mwanga kidogo bwa hapa katikati lazima upinzani ionekane. Kwa hiyo rafiki, sikiliza, usitoe fokasi yako mahali pale. Mama, unapoendelea kuombea mtoto wako, ndo hali inaonekana ni kama inakuwa mbaya kabisa. Sikiliza, usiache kuomba, endelea kuomba. Biblia inasema ndo Nehemia akaamua kufanya nini? Akaamua kuweka ulinzi. Ndipo walipomwomba Mungu na kuweka ulinzi dhidi ya maadui wao pia. Wakaweka ulinzi mchana na usiku. Omba mchana na usiku, omba kila saa, usinyamaze. Wapinzani wako wanakuangalia hivyo, wako tayari kuwataka. Wapinzani wako wanataka kuona kwamba chenye ulianza unawacha. Wapinzani wako wanataka kukua kila saidi ya maisha yako. Wapinzani wako hawataki kuona unaendelea mbele, hawataki kuona uko connected na mtu yoyote. Wakati unakuwa connected na mtu yoyote, hapo ndo wanaanza vijineno. Sikiliza rafiki yangu, masaa haya, haijalishi watakufitini kiwango gani, haijalishi wapinzani watainuka wapi na wapi, endelea kujenga ukuta. Ujenga ukuta wako, jenga ukuta, jenga ukuta. Endelea kujenga ukuta rafiki, haijalishi ukuta wamebomoa kiwango gani, anza kuweka vitu in place. Endelea kujenga ukuta. The more wanakuthreaten, the more you move forward, the more you build the walls. Jenga ukuta maisha yako, jenga ukuta ya maombi, jenga ukuta kwa kazi, jenga ukuta jamani. The more unapigwa vita, amen, the more wanakufungua macho. Unajua, unaweza kuwa na mpinzani mara ya kwanza, mpinzani mara ya pili, mpinzani mara ya tatu, haya ine utasema hapana, Mungu hapa lazima macho yafunguke. Kwa hivyo rafiki, sikiliza masaa haya, usikiliza masaa haya ndugu yangu, hii sio mchezo, hii sio sarakasi. Wapinzani watakuja, watakupinga. Wapinzani watasema chochote wamefikiria kusema. Ikiwa walisema kwa Nehemia, wewe ni nani wasikuseme? Rafiki, walisema kama Yusufu alikuwa na wapinzani ambaye ni ndugu zake, wewe ni nani wasikupinge? Wewe ni nani wasikupinge rafiki? Wewe ni nani? Wapinzani watainuka. Danieli alipokea wapinzani ambao walikuwa wanampiga, wanasema hatutaki vile huyu mjamaa huwa anaomba, hatutaki. Biblia inasema walimtafuta Danieli kwa kona zote hawakumpata. Walimtafuta kwa njia zote hawakumpata. Wakatafuta the weak point ya Danieli, wakasema the weak point ya Danieli ni nini? The weak point ya Danieli ni kumwabudu Mungu wake. Tukigusa imani ya Danieli, tutakuwa tumegusa the weak point ya Danieli. Hapo hawezi jizuia rafiki, hata waguze the weak point yako. Sikiliza rafiki yangu, endelea kujenga. Amen. Endelea kujenga, jenga ukuta, weka ulinzi, omba. Wakati waliguza imani ya Danieli, ndio maana walimwambia sasa Danieli, anza kuomba kwa siku mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Wapinzani wanapokugusa rafiki, ndio wanakuambia ongeza speed. Jesus. Haimaanishi legeza. No. Haimaanishi legeza rafiki. Hapana. Kila wakati upinzani inainuka. Hata wewe inuka. Inuka. Nimekuja kukutia moyo masaa haya.
Sijui ni kitu gani kinakupinga. Wakati Sauli alikuwa anampinga Daudi kabisa, ndio wakati Daudi alikuwa anaendelea kupanuka, ndio wakati Daudi alikuwa anaendelea kuongezeka, ndio kila mtu akakuwa interested, mbona Sauli anapiga Daudi vita, mbona fulani ameachwa? Wakati unapoachwa ndio kila mtu atakuwa interested, mbona umeachwa? Halo, ongeza, inuka. Upinzani sikumaliza rafiki, ongeza stability. Ambia Mungu, sasa ndo ninataka hapo, kama nilikuwa nimechimba shimo kidogo, ninaongeza foundation, ninajenga mpaka underground, ninaweka ulinzi kila kona. Ni nini inafanyika? Unajenga ukuta, haijalishi wanasema wasiseme, unaendelea katika kile ambacho Mungu amekukusudia kukifanya. Wewe fanya. Amen. Endelea na kazi. Unajua kwamba hiyo kazi ndio inalisha watoto wako. Unajua hiyo kazi ndio inakuvalisha. Unajua hiyo kazi ndio inafanya vile uko leo. Endelea na kazi. Haijalishi wako ama hawako. Haijalishi wanakusupport ama hawakusupport. Endelea na kazi. Maneno ya adui isikutishie. Maneno ya wapinzani wako isikufanye ukawacha kazi. Maneno ya wapinzani wako isifanye ukawacha kuomba. Mama, endelea kuomba. Hata kama wamekufungia virago wakakutupa nje. Hata kama wamesema wewe ni kitu bure. Hata kama wamedarau standard ya elimu yako. Hata kama wametumia udhaifu wako, your weak point, kama wametumia, mama, sikiliza, toa hizo vitu kwa akili zako. Toa. Ambia Baba, nitajenga ukuta. Nehemia anasema mupigane hii vita kwa ajili ya watoto wenyu, kwa ajili ya watu wenyu, kwa ajili ya nguvu zenu, kwa ajili ya mji wenyu. Piganeni hizi vita, mjenge ukuta, jengeni. Tumegundua njama ya maadui. Hata wewe umegundua njama ya maadui ni kwamba hataki kuona unaendelea, ni kwamba hataki kuona unasonga mbele, anasikia vibaya vile wewe pia uko hivyo. Rafiki, sikiliza, sio wakati wa kuondoka, sio wakati wa ku give up, sio wakati wa kurusha maneno, sio wakati ya wewe pia kupigana, sio wakati ya wewe kujionyesha una nguvu. Nyenyekea chini, ambia Baba, ninaanguka chini ya miguu yako na ninaendelea kujenga ukuta. Nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Endelea kujenga, usisikilize wapinzani wako. Amen. Usiwasikilize.